Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, leo hawa waliohudhuria hapa wahitimu pamoja na familia zao na wengine wote tulioko hapa, tuna hamu sana ya kusikia kutoka kwako wewe kuwa ndiyo mgeni rasmi wa shughuli yetu hii ya leo. Hivyo nina furaha kubwa sasa kukukaribisha ili uweze kuongea na hadhara hii na hatimaye uweze kufunga mafunzo haya ya maofisa warakibu wasaidizi wa polisi wakaguzi kozi namba 1 mkwaju 2022 mkwaju namba 2023. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, karibu.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tanzania oye! Jeshi la polisi oye! Karibuni tukae. Mheshimiwa Injinia Hamad Masauni, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa
Na mimi nawatoa. Imekaa fresh hiyo.
Camillus Mongoso Wambura, Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini, Waheshimiwa,
Ah.
Mheshimiwa Albert Chalamila, mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, pamoja na waheshimiwa wakuu wa wilaya zote za Dar es Salaam ambao umeungana pamoja nasi leo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama kutoka vyombo mbalimbali mlioko hapa, makamishna wa polisi, wakuu wa jeshi wastaafu, naomba nitambue uwepo wa mzee wetu Omar Eid Mahita ambaye yuko pamoja nasi hapa leo, Mheshimiwa Said Ali Mwema, mkuu wa jeshi la polisi mstaafu, Mheshimiwa Balozi Ernest Jumbe Mangu ambaye na yeye vile vile ni mkuu wa jeshi la polisi mstaafu, ambao kwa kweli wameungana pamoja nasi leo kushuhudia mafanikio makubwa ambayo chuo hiki cha polisi leo kimeyapata.
Hapo.
Naomba kutambua vile vile uwepo wa kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Dr. Lazaro Mambosasa ambaye ndio commandant wa chuo cha taaluma cha polisi hapa Dar es Salaam, pamoja na wakuu wa vyuo wenzake kutoka CCP Kidatu Zanzibar, Marine Mwanza, ambao nao leo wameungana pamoja nasi. Naomba nitambue uwepo wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Dar es Salaam na viongozi wote wa Dar es Salaam ambao wameungana pamoja nasi kwenye shughuli hii muhimu. Lakini muhimu zaidi nitambue uwepo wa viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini ambao wametuongozea dua na sala kwenye tukio hili muhimu, ambalo kwa kweli nataka nithibitishe kwamba inawezekana mzee Mahita kapewa kazi siyo yake. Viongozi wa dini kwa dua zao wamezuia hii mvua, tumefanikiwa. Naomba nitambue uwepo wa maafisa, wakaguzi na askari wa jeshi la polisi na majeshi mengine, waheshimiwa wageni waalikwa wote, watu muhimu sana mliotukusanya hapa leo, wahitimu, waandishi wa habari, wananchi wote mliofika kwenye tukio letu, mabibi na bwana, bila kumsahau MC wetu wa leo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kama walivyoanza wasemaji wa mwanzo, na mimi naomba niongeze sauti yangu kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kukutana hapa leo tukiwa salama kwenye mahafali ya kuhitimisha mafunzo kwa ngazi ya uafisa mkaguzi msaidizi wa polisi namba 1 mwaka 2022-2023. Haya kwa kweli ni mahafali yangu ya kwanza hapa chuoni ambayo nashiriki kama mgeni rasmi. Hivyo nitumie fursa hii kukushukuru sana wewe waziri kwa kunialika kuja kuungana hapa pamoja na mkuu wa polisi kwa kuona kuwa na mimi naweza kushiriki pamoja nanyi. Naomba nikiri vile vile kwamba ni mara yangu ya kwanza kuja kwenye hiki chuo. Lakini kwa sababu mfumo wa mafunzo ulioko hapa umekuwa ukifanyika kwa miezi 6, haya ni mafunzo ya kwanza ya miezi 9. Kwa hiyo historia itaandikwa kwamba kwa mara ya kwanza tunafanya mafunzo ya miezi 9, basi mgeni rasmi nilikuwa mimi Doto Biteko. Nawashukuru sana kwa heshima hii. Ndugu wahitimu na wageni waalikwa wote, mkiwa mnasherehekea siku hii ya leo, naomba niwaleteeni salamu za upendo Kutoka kwa kiongozi wetu, mkuu wa nchi, amiri jeshi wa majeshi yetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, anafahamu uwepo wa shughuli hii leo, na asubuhi ya leo amenituma niwaleteni salamu zake nyingi za upendo, na anawatakieni kila la heri, na kwa kweli anawapongeza kwa kuifikia hatua hii. Hongereni sana. Naomba niwashukuru vile vile waliochangia kwa njia moja au nyingine kufanikisha mahafali haya, kwa sababu mkiona mambo yanatokea, kuna watu hawakulala kuyatayarisha, kuna watu walikesha kuyafanya yatokee. Tunawapongeza sana kamati ya maandalizi chini ya uongozi wa mkuu wa chuo Kamanda Mambo Sasa. Mmeandaa sherehe nzuri, mmeandaa tukio zuri, mmewaheshimisha wahitimu wenu, mmekiheshimisha chuo chenu. Mimi ni mara ya kwanza kukagua gwaride toka nimezaliwa. Mmenipa heshima kubwa mno. Kuna wakati nilikuwa najiuliza naenda kushoto, naenda kulia, wananiambia kulia. Alafu nikigeuka anayeniongoza amenuna. Najiuliza huyu hamuogopi naibu waziri mkuu? Nikimuuliza kushoto kulia, anaonyesha kwa mkono huku. Baadaye nilivyosimama kupokea saluti, mmepita pale, nikafurahi kwa gwaride la ukakamavu nililoliona. Sasa sisi uraiani ukifurahi unapiga makofi. Nikataka kupiga makofi. IGP akaniambia makofi hakuna. Sasa nifurahi kwa kufanyaje? Akaniambia makofi utayapiga tutakapokwenda kwenye uwanja. Kwa hiyo naomba niwapongeze sana kwa gwaride la ukakamavu na hongereni sana. Mmeuthibitishia umma wa Tanzania kwa kweli mafunzo mlioyapata mmeiva. Hongereni sana wahitimu wetu wa leo. Ninaomba vile vile nisimalize pongezi zangu nisipowashukuru sana kwa dhati wahitimu wote ambao mmeonyesha nidhamu wakati wote wa mafunzo. Mmevumilia mengi. Ninajua katikati ya mafunzo kuna wakati pengine mlikwazwa, lakini mliacha makwazo mkaangalia mwisho wa mafunzo yenu. Kuna wakati mligombezwa, kwa sababu mafunzo si kubembelezana, lakini ninyi mlistahimili. Kuna wakati mlichelewa kula, lakini mlitunza njaa zenu ili muweze kuifikia siku ya leo. Kuna wakati mliugua, hamkuaga muondoke kambini, mlibaki kambini mkijitibia, na leo mmeiona siku ya leo. Na bila ninyi tusingekusanyika hapa leo. Na bila ninyi dua zilizofanyika hapa zisingefanyika. Na bila ninyi familia zenu zisingesafiri kuja kuwapongeza. Kwa moyo wa dhati na kwa niaba ya serikali, ndugu wapiganaji wetu, tunawapongeza sana kwa kuifikia hatua hii. Haya ni mafanikio makubwa, historia imeandikwa kwenye maisha yenu. Hongereni sana, tunawatakieni kila la heri, hongereni sana. Naomba niwapongeze vile vile wakuu wenu wa kazi mahali pa kazi. Nimeambiwa mfumo wa kuwapata ninyi ili muhudhurie mafunzo haya ni kwamba unapendekezwa na mkuu wako mahali pa kazi. Ninajua ni kwa sababu ya nidhamu yenu mahali pa kazi ndio maana mlionwa na viongozi wenu wakawaleta hapa Dar es Salaam kwa ajili ya mafunzo. Tunawashukuru sana kwa kuwatendeeni wema na kuona mnastahili kupata mafunzo haya. Lakini mwisho si kwa umuhimu kwa familia zenu. Wale mlio na familia au wale mlio na ndugu, mmewaacha ndugu zenu nyumbani, mmekuja hapa kwa miezi 9. Wamewamisi sana, wanawasubiri kwa hamu. Lakini najua na ninyi mmewamisi. Tunawashukuru sana familia zenu kwa kujinyima na kuwapeni nafasi na kuwaondolea stress wakati wa mafunzo. Mpaka leo tumekusanyika hapa kwa furaha tukisherekea siku ya leo. Asanteni sana familia zenu, tunawashukuru sana kwa kuwapa kibali makamanda wetu waje hapa. Ndugu wahitimu, nimeambiwa kwamba mliingia hapa mkiwa 993 kuanza mafunzo. Leo mmemaliza mkiwa 953. Maana yake kuna wenzenu hawakuiona siku ya leo. Si kwamba wao walikuwa Mungu hawapendi, hapana. Tumeambiwa sababu za wao kuacha. Wako waliostaafu, wako waliougua, lakini wako ambao ni kwa sababu ya nidhamu. Ninafahamu ninyi kufikia hatua hii ni kwa neema ya Mungu. Tuungane pamoja kumshukuru Mwenyezi Mungu tena Kwa kuwapa kibali cha kuyaona mafunzo haya hata mwisho wake. Ninajua mtakaporudi nyumbani, kiu yetu na tamaa yetu sisi serikali, wizara pamoja na IGP ni kuwaona ninyi mnakuwa chachu ya maendeleo kwa watu, mnajenga mshikamano zaidi kwenye jeshi la polisi na kulipa uweledi mkubwa jeshi hili. Ninajua wakati mwingine mtu akimaliza mafunzo anabeba kitu kinachoitwa academic arrogance. Anajiona yeye amehitimu sana, anaacha kujifunza kwa wengine. Nataka niwape changamoto wahitimu wa leo. Kuhitimu mafunzo haya ni hatua mojawapo ya kuendelea kujifunza zaidi. Mtajifunza kwa wakubwa wenu, lakini msifunge masikio yenu kujifunza kwa walio wadogo, kwa sababu hata mdogo ana cha kukufundisha. Wasikilizeni wale mtakaopewa kuwasimamia, kama ninyi ambavyo mnatamani kusikilizwa na wakubwa wenu. Wakati wote msione fahari ya vyeo mlivyo navyo, muone fahari ya kazi iliyoko mbele yenu. Katatueni matatizo ya Watanzania. Watanzania wanahitaji jeshi lililo imara. Imani yao ni kwamba usalama wao na maisha yao pamoja na mali zao yako mikononi mwenu. Nendeni mkawape huduma Watanzania. Na ninyi mliomaliza mafunzo haya, kaonyesheni tofauti mahali pa kazi, ili wengine watamani kuja, ili wengine tuongeze bajeti zaidi ya kuongeza wengine kwa ajili ya kuimarisha ufanisi wa jeshi letu la polisi. Mtakapotoka hapa, ninajua mnaweza kulaumiwa wakati wa kutenda kazi. Msivunjike moyo. Ni kawaida katikati ya kazi kuna watu hawataridhika, lakini wale wasioridhika wawe tu wale ambao ni wahalifu. Watu wema wafanyeni kuwa rafiki zenu. Msijitenge na jamii, kakaeni karibu na jamii. Wakati wote sikilizeni mahitaji ya jamii. Tendeni haki. Haki hulistawisha taifa. Anayestahili haki apewe, anayestahili adhabu aipate. Wale watakaostahili kupelekwa mahakamani kwa makosa mbalimbali wapelekeni kwa haki. Msiwabambikie watu kesi. Kachukieni rushwa, maana rushwa hupofusha akili ya mwanadamu. Ninyi leo mmekuja hapa, mmetukusanya kwa furaha kubwa. Tutaona fahari sana tutakapokuwa tunakutana hapa. Tunatoa zawadi mbalimbali kwa watumishi wa jeshi la polisi. Miongoni mwa watu tutakaowapa zawadi wawe hawa waliosoma kwa muda mrefu, kwa sababu wame add value kwenye taaluma yao. Ndugu zangu, ninajua jeshi la polisi mna kazi kubwa ya kufanya, kulinda Watanzania wao pamoja na mali zao. Ninajua kuna wakati mnazo changamoto, na hata hapa kwenye chuo nimeambiwa ziko changamoto. Kwanza kukamilisha majengo yetu ya utawala ili tuwe na mahali pazuri pa kujifunza. Fedha inayohitajika bilioni 1 karibu na bilioni na milioni 200. Nataka nitoe wito kwa wizara. Jambo hili si fedha nyingi sana Mheshimiwa Waziri. Katafute mahali kokote utakakopata uwasaidie hili jambo likamilike. Ninafahamu Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha hapa bilioni 2.5 kwa ajili ya majenzi haya. Heshima ya Mheshimiwa Rais ni kuona majengo hayo yanakamilika, na sisi tumsaidie Mheshimiwa Rais kufanya kazi hiyo iwezekane. Nataka nimalizie hotuba yangu ndugu zangu kwa kuwaomba tena, kwa sababu wakati nimekuja hapa ninakagua gwaride, mliimba wimbo. Ule wimbo ulitosha kuwa hotuba yetu wote tuliosimama hapa kusema, kwa sababu umebeba kila aina ya ujumbe. Kila aliyesimama hapa kusema maneno aliyoyasema yamo kwenye wimbo ule, na hata waliosimama na kumwomba Mungu, viongozi wetu wa dini, maneno walioyasema yamo kwenye wimbo ule. Kwa heshima tena, kabla sijamaliza hotuba yangu, ninawaomba wote tusimame tukiongozwa na brass band, tuimbe tena wimbo ule, na safari hii tuimbe kwa tafakari, tusiuimbe kwa kumaliza mabeti. Unapokuwa unaimba, kila neno utakalolisema litafakari, jipe wajibu wa kulitekeleza. Halafu nitahitimisha hotuba yangu. Brass band, karibu kwa wimbo. Bas kwanza. Haya, bila brass band, nimeona brass band wanatufunika. Nataka tusikie message. Haya, wewe mwongozaji endelea tu hivyo hivyo afande wangu. Bila brass band. Sasa brass band simweke chini hivyo vinubi.
Tunaimba tu bila ninyi. Sogea huku wakuone. Njoo huku juu. Najua kusogeleana na IGP pia ni bahati. Sogea hapo, utaongezea ukiwa hapa. Tuimbe wote huku tukitafakari. Karibu. Makofi tafadhali. Nakushukuru sana. Wewe baadaye tuonane nikupe zawadi yako. Kazi uliyofanya ni kubwa sana. Asante sana. Naomba tukae nimalizie. Ndugu wahitimu, kwa kumalizia na kwa kuwazima maneno machache kutoka kwenye wimbo wenu, nataka nitumie beti la pili kutoka mwisho linalotaja beji ya polisi, ambayo ndiyo alama ya uaminifu wako kwa jamii na kwa taifa letu. Nataka niwaombe tena tukautafakari wimbo huu kama tunavyotafakari nyimbo zetu za dini, basi huu uwe wimbo wetu mwingine. Tuonee wivu jeshi letu, tulipe heshima jeshi letu. Akitokea miongoni mwetu anataka kuvunja heshima ya jeshi letu, huyo tumchukie wote. Kama hatuwezi kumbadilisha, basi tutafute namna ya kushughulika naye. Tubebane, tusaidiane. Mahali pa kazi pana machangamoto mengi, ninyi mkamilishane kati yenu. Ninawatakieni kila la heri kwenye maisha mapya baada ya kutunukiwa vyeo vyenu. Ninaombea kwa Mwenyezi Mungu awafanikishe kwenye kazi zenu, mkalibebe jeshi la polisi kama nuru ya amani kwa taifa letu. Akitokea mtu akakupuza kwa kazi yako, wala usimjibu, songa mbele, kwa sababu umeapa leo kulinda amani na utulivu wa nchi yetu. Baada ya kusema maneno hayo, sasa naomba kutamka kuwa mafunzo haya ya kozi ya uafisa na mkaguzi msaidizi namba 1 ya mwaka 2022-2023 yamefungwa rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana.